Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena Mama Swaa's Kitchen. Hapa ni mahali tunapika vyakula rahisi, tamu na kwa haraka haraka. If you are new here, karibu sana. Please don't forget to subscribe, like, share and comment. Any positive comments are welcome. Karibuni sana sana sana. So leo tunapishi ama tunajifunza kupika jinsi ya kupika vibibi vya unga ngano na unga sima. Kama unavyoona hapa kwa bakuli yangu, niko na unga sima kikombe kimoja. Hapa kando niko na vanilla flavor, niko na hamira yangu hii, Hamira Express, niko na yai yangu moja, na hapa niko na tui la nazi. Nimetumia nazi ya pakti moja, hiyo tui ya nazi na ambayo nimeifanya tui jepesi. Hapa niko na sukari nusu kikombe na nimebakisha, niko na coconut cream again ambayo ni nazi hizi tu za pakti, nimebakisha hapo tui zito. So tutaanza. Huu ni unga sima, nitamimina unga sima wangu. Nataka vikombe viwili, kikombe cha kwanza hicho, kikombe cha pili, kisha nitatia na unga ngano vikombe viwili pia. Kikombe cha unga ngano hiki cha kwanza, nitaongeza chingine cha pili, kikombe chetu cha pili cha unga ngano. Baada ya kutia unga wangu wa ngano, nitaweka hamira yangu. Hii hamira ni kama kijiko kimoja cha kulia kile kikubwa. So nitamimina yote. Baada ya kutia hamira, nitatia sukari yangu. Sikutaka niweke sukari nyingi kwa sababu tutatolea na firigisi. Sawa, nitaweka na chumvi kama pinch tu, na pinch ya chumvi, kisha nitachanganya. Unaweza changanya kwa mashini, unaweza changanya kwa mchapo, unaweza changanya hata pia kwa mwiko tu kawaida. Nitafanya hivi, nitatia tui langu jepesi hili, nitia yote, nitachanganya mpaka pale nitakapopata uzito wangu. Changanya unga wako vizuri na kisha umepata ile thickness unayotaka wewe mwenyewe. So baada ya kuchanganya unga, nitatia yai langu moja ambapo pia nitazidi kupiga unga uchanganyikane vizuri. Nimetia yai yangu moja hilo, nitaweka na vanilla essence kifuniko kimoja tu, alafu tutaendelea kukoroga. Nimemimina tui langu zito ambayo si jingi sana, ni kama kota kikombe, alafu nitaendelea kupiga. Unga wangu tayari huu, kama unavyoona thickness yake si nyembamba sana na si nene sana. So nitaufunika na kuweka ndani ya, huwa napenda kuweka ndani ya oven, si ati nimewasha, yani ipate ile joto joto ndio iumuke haraka. Tutangoja iumuke, baada ya kuumuka tutachoma inshallah. Tumesema tutaandaa vibibi vyetu vya unga ngano na unga sima na firigisi. Hapa unavyoona nimeponda tayari. Hii ni kitunguu thomo, tangawizi, niko na cumin ambayo ni bizari nyembamba pamoja na pilipili manga. Alafu firigisi zangu tayari zimeshazisafisha, na pale niko na kitunguu changu chaenda kuiva, so nitaweka kitunguu changu tayari, nitatia kitunguu, kisha nitamimina firigisi zangu.
Nitatia chumvi, nitakaanga vizuri. Kwa wale wapenzi wa pilipili, nitaweka pilipili yangu moja hii hapa ambayo nimeshaiosha. Nitafunika niache ziive vizuri kabla sijatia tomato. Unga wetu umeumuka tayari huu. Unaona? Taukoroga kuutoa zile bubbles ama ni upepo ndani. Unga wetu tayari huu kama nilivyosema, nishabandika karai yangu hii. So nitaanza kuchoma. Bismillah. Tauacha hivi kidogo hivyo hivyo mnene. Alafu nitafunikia sufuria juu. Huku firigisi zetu zimeivaiva, nitaweka tomato paste kijiko kimoja. Then nitaweka curry powder. Curry powder kama kijiko kikubwa kimoja kama hiyo nilivyoweka hapo. Koroga vizuri. Then nitaweka tomato zangu za madonge ya kawaida ambayo nimeblend, ndio hizi hapa. Koroga vizuri. Kisha nitafunika niache itokote. Haya, huku nimefunua kibibi changu nikakigeuza, ona kimeiva kwa uzuri. Nitapaka mafuta kidogo kwa juu, si mafuta mengi. Hakikisha moto wako unaoweka mpole sana kiasi, ili ipate kuiva vizuri ndani. Ukiweka moto mwingi hautaiva vizuri juu, utaiva ndani tu juu yani, na chini katikati itakuwa haijaiva vizuri. Tutageuza na bado tutageuza tena tuhakikishe inaiva vizuri. Nimegeuza, naona ilivyo na kala nzuri mashallah. Nitaweka mafuta pia kiasi tu kidogo, then nitakiepua niweke kwa sahani. Kibibi chetu kama unavyokiona, mashallah, kimetaradadi, kimeiva kwa uzuri. Kibibi chetu cha tayari, tutatolea na rojo letu la firigisi. Tutaendelea kuchoma mpaka tukamaliza, tutaona final results inshallah. Rojo letu liko almost tayari, nimekatia dania. Kumbuka dania huwa ni nzuri, iweke wakati wa mwisho mwisho ndio ipate kutoa ile harufu yake nzuri, harufu yake tamu. Nikatia dania, nitaacha kidogo pia itokote kiasi, alafu tutaipua.